Karibu tena mtazamaji kwenye taarifa zetu za leo mashinani. Tuendelea na mdahalo wetu hapa tukiangalia yaliyojiri juma zima hili. Hebu tusikie, ulikuwa ule wakati wa ushuru wa ziada kupandishwa kutoka 0 hadi 18%, tena kuregeshwa hadi asilimia 8. Lakini sasa yamezuka tena na Musalia Mudavadi, kiongozi wa chama cha kisiasa cha ANC, amejitokeza tena kutaka waziri wa fedha Henry Rotich abanduliwe. Kunani? Hebu tusikize alafu tuingie kwenye mdahalo huo.
There is a problem somewhere where the exchequer is being handled, because if exchequer was handled properly, we would not be having the maize mess. We'll not be having the maize crisis. We'll not be having the VAT crisis. It means there is a problem, and that problem comes from where the people who work on the policy, economic policies that run the government at the end of the day, that are not friendly to ordinary Kenyans. So as I speak, it is in the interest of all people who I represent, and even the feeling of Kenyans, and even some of the leaders feel that the way Treasury is run and the way they are churning out or giving out the direction in terms of economic advice to the cabinet and to the president and to everybody else, even Kenyans, even the investors, is not headed in the right direction.
The lease is that the government entered into a lease agreement for the supply of medical agreement or lease hire. And in the process, the government is spending close to 4 billion or 5 billion annually on leased equipment, some of which is not being used. And these are
Naam, Bi Mary, inaonekana mdahalo huu sasa umevuta pande zote. Kwa nini safari hii tena watake waziri wa fedha Henry Rotich atimuliwe? Ndi tatizo haya ambayo tunayapata nchini Kenya ama namna gani?
Ni tatizo ambalo tunapata hapa na tuko nayo. Mi naona kwamba ni sasa, unajua middle class ndio yani watu wa mapato ya katikati, sio wale matajiri zaidi ama wale wa chini. Hawa watu wa katikati, hawa watu ambao ni walimu, hawa maprofesa, hawa madaktari, hao ndio maharibu hii nchi, kwa sababu wakati mwananchi wa kawaida ambaye ni maskini hohehahe akiongea akisema kwamba maisha ni magumu, hawaelewi. Tukienda katika mambo ya uchaguzi, na hao ndio wanawachwa kuuawa. Lakini sasa vile mafuta imepandishwa bei, vitu vyote vimeenda juu. Sasa hawa hiyo middle class ndio unasikia sasa Rotich ang'olewe kutoka mamlakani, na ni kwa sababu sasa it is touching them. Yani sasa wanasikia hiyo, wanaihisi kabisa vile mwananchi wa kawaida huwa anasikia.
Wanaihisi
Lakini kusema Rotich ang'olewe mamlakani ni hapa ama pale, kwa sababu sio yeye peke yake. Mimi mwenyewe nilikuwa nikiangalia tukiziba mambo ya ukorofi wa hongo na corruption, yani mambo ya kuwa na
ufisadi,
ufisadi, tukichukua vizuri na tuiweke chini ya kapeti, tutaendelea vizuri sana katika nchi ya Kenya, kwa sababu niliona wakati mwingine wakisema kwamba tunapoteza karibu 150 bilioni katika hali ya ufisadi. Hiyo ni kidogo sana, na hii wameongeza ya kuongezea watu mafuta ili bei ya maisha iende juu. Kwa hivyo sio Rotich peke yake. Sisi wa Kenya tumeamua kwamba tuwe katika hali vile tulivyo. Kwa mfano, ni nani anayechagua watu ambao wanaenda katika county assemblies na wale wanaenda katika bunge? Ni sisi wenyewe tunajua na nini ni mkorofi, tunamjua anaenda kwa njia anafanya vituko na tena ana pesa, anatugawia kidogo, tunamweka hapo.
lakini ana pesa, anatugawia,
Akienda hapo zile alitugawia lazima ataiba zaidi, aregeshe kwanza.
aregeshe kwanza.
Kwa hivyo sisi wa Kenya vile tuta change our values, yani maadili yetu ambayo tumeweka katika constitution, iko katika katiba yetu hii ya 2010. Maadili yetu ya umoja wa kitaifa, maadili yetu ya kutokuwa na ufisadi, maadili yetu ya kuwa na watu wa integrity, yani watu ambao wana nidhamu. Tusipochagua kuelekea hivyo wote, tutaimba hii wimbo ya kusema Rotich atoke, kwa sababu Rotich akitoka, Rotich mwingine atarudi tu hapo hapo.
Rotich ni wengi.
Ni wengi. Kwa hivyo si Rotich, si suluhu, kwa sababu hiyo ndio culture yetu na hayo ndio maadili sisi wenyewe tunaendelea nayo.
Kwa hivyo si suluhu. Naam. Oliver, Rotich haja kwenda nje kukopa pesa na sidhani kama ana mamlaka. Wakuu wake ndo hukwenda. Wakati huu anataka kumtimua, wanamchukua tu kama kafara kutolewa.
Nadhani mchakato wote wa kumtimua Waziri Rotich, kuna mambo kadhaa yafaa mtu aelewe ndio aongeze Sauti yake katika mchakato huo. Jambo la kwanza, Rotich kuna mambo ambayo anafuatilia. Kuna ile nidhamu ya kifedha. Tuko na sheria ile ambayo tunaita Public Finance Management Act na katiba ya Kenya. Hayo ndiyo mambo ambayo Rotich anafuatilia kama waziri, na pia ana ile ambayo inaitwa fiscal policy ya rais ama matarajio ya kifedha ya rais. Haya yote ni mambo ambayo yamuongoza Rotich, lakini kuna jambo lingine lafaa tujiulize. Kama Rotich leo ametoa bilioni 3.5 ya kulipa wakulima, mbona wataka kutoa Rotich? Pesa ya mkulima ameitoa, lakini akiitoa, enda bisha mlango wa pili kwa waziri Kiunjuri, muulize Kiunjuri kuna fedha ama hakuna.
Lakini hazijafika. Leo ni siku ya tano, Oliver. Ehe.
Rudi, kama hakuna fedha.
Kwa hivyo kivyako Rotich hana makosa yote.
Makosa ambayo yafaa tujiulize na kitu ambayo tuwafaa tuulize hapa ni nani amelegea na pesa hizi, ndio tusifike mahali ambapo kama juzi pesa ilitolewa ya kulipa wakulima, National Cereals and Produce Board, magala ya serikali ikalipa mabwenyenye ikaacha wakulima watapo la chini. Unamlaumu vipi Rotich? Kazi yake ni kutafuta fedha na kupeana. Jambo la pili ambalo pia
Lakini yeye pia ndiye anafaa kutoa ushauri kwa serikali, kwa mfano masuala ya ushuru, ushuru wa ziada, kodi na vitu kama vile, na inasemekana ametoa ushauri mbovu ambao umepotosha uongozi wa Uhuru.
haya yote Lofty, tulisema jambo la kwanza tusichanganye maneno.
Naam.
Maneno ya ushuru, mimi naungana na Wakenya wote kwamba Rotich na watu wake wale ambao tuwaita ile baraza la
Baraza la wenye fedha, wahifadhi wa fedha.
wenye fedha, National Economic Council, National Social and Economic Council imetufeli kwa sababu jambo la kwanza ambalo lafaa tupigane nalo na rais anajaribu ni ufisadi. Jambo la pili ni kuona kwamba wale ambao wanalipa ushuru tunapanua kigezo hicho cha kulipa ushuru bila kuongeza ushuru, walete watu wengi.
Naam.
Mbona Kenya hii watu ambao wanalipa ushuru ni milioni 3.4, na kwa wao milioni 3.4, milioni 1.5 wanaenda pale kwa mlipa ushuru Njiriaini, wanamwambia hatukupata pesa. Wanafanya ile ambayo tunaita nil returns. Hayo ndio mambo ambayo Rotich yafaa tumuulize. Kwa Wakenya milioni 22 ambao wanafanya kazi, mbona ni milioni 3.4 pekee ndio wanalipa ushuru?
Lakini kwa aha.
Tungefanya hivyo hatungekuwa tunahitaji hata kuongeza ushuru kwa mafuta.
Naam.
Na achunge kile ambacho tukiita nidhamu ya kifedha, ambapo kama leo Lofty Mrima umepewa bilioni 10, usipotumia bilioni 10 vizuri, mwaka ujao ndapunguza hiyo bilioni 6.
Nafikiri aha.
Hiyo hivyo itakulazimu wewe utumie fedha vya mwananchi vizuri. Na pia hilo ndio kukufungia. Kwa hiyo nitasema kwamba ukiangalia upelelezi wetu na mkuu wa mashtaka, tunatumia ile ambayo tunaita formula mbovu kupigana na ufisadi. Isiwe tu wafisadi wote wapelekwe kotini. Kupigana na ufisadi kuna njia nyingi, ni kama kumfukuza panya. Isiwe tu ni kukimbiza na kumpiga teke, unaweza mshika na mkia pia.
Naam. Kabla kuja kumalizia, tangazia taarifa mbili tena. Kuna swala la maji pia tutakuwa tunaligusia. Hebu tuangalie hili swala la maji ambapo gavana wa kaunti ya Murang'a Mwangi wa Iria anataka asilimia 25 ya maji yote ambayo yanatoka kutoka kaunti ile. Zaidi ya hayo amegusa sana kaunti ya Nairobi, lakini Mike Mbuvi Sonko naye ambaye ndiye mkuu wa kaunti hii ya Nairobi anasema hapa umegonga pasipo. Hebu tusikie alafu tuwajadili pia sauti za Mwangi wa Iria vile vile na gavana Sonko akiwa katika mwonyesho wa kilimo Nairobi. Lakini swala zima hili kwa nini lianze kuleta mihemko Mary haswa katika kaunti ya Nairobi? Ni vibaya kwamba kaunti ya Nairobi ilipie maji?
Ni vibaya kwa sababu wakati tulikuwa tunatengeneza na tunajadiliana mambo ya constitution, kuna mambo mengi yalikuja ambayo ya rasilimali. Kwa mfano, rasilimali ya maji ilikuwa mojawapo, na hii rasilimali tukianza kuiuza, kwa sababu saa hii tuko na North Nyanza Service Board, South Nyanza Service Board, Western and sasa Nairobi iko na Service Board. Na sasa kile tulifanya wakati wa kutengeneza katiba ni ya kwamba tulitengeneza hiyo iwe ni kama inauzwa, lakini hii ni rasilimali ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia ili tugawane bila Kile kinatakikana kiwe ni hali ya kupeana pesa ambazo zitatengeneza ili maji ifike Nairobi, na wale watu wanatengeneza kama ni watu wa Murang'a wapewe kile kitu wataweza kusema wanafanya kazi, lakini sio ati tulipie maji yenyewe. Kulipia maji yenyewe tunaenda zaidi, kwa sababu maji ambayo itatumika Nairobi nzima tukianza kulipia, watu wa Nairobi watakuwa wakilipa mshahara yao yote. Kwa hivyo mimi naona ya kwamba hilo swala lazima serikali kuu iingilie kati na kutengeneza mikakati ambayo itaonyesha kwamba county governments ziko na nafasi fulani ambazo zitaweza kutumia maji na pia watu wengine wataweza kutumia. Otherwise tutakuwa na hii hali ya watu hata kutufanya kama wangekuwa Mungu, tutakufa, watatuuzia hewa.
Wauze hata hewa. Na Oliver, dakika sekunde 30 tukimalizia.
Jambo la maji, ukisoma ibara ya 4 nambari 22 unaona kwamba maji imepelekwa katika kaunti, lakini kitu ambacho kimepelekwa katika kaunti ni usambazaji.
Kweli
Lakini kuunda sheria, kuunda njia ya usimamizi wa maji umeachwa katika serikali kuu. Hivyo ndivyo katiba kuu yatuambia. Na maji pia inasimamiwa na ile sheria ya maji, Water Act ya mwaka wa 2016. Haya yote yafaa tuangalie maneno haya yote katika upana huo. Tusiangalie maji jinsi tunavyoangalia mafuta ya katika Turkana, ama tusiangalie maji, tuangalie kama tunavyoangalia coal Lamu. Nikishasema hivyo ni jambo ambalo lafaa lieleweke katika maneno haya yanapoendelea. Jambo la kwanza ni kwamba maji ni kitu ambacho hauwezi kiuza. Utalipia tu pesa ya usambazaji. Lakini sasa tukishasema hivyo, swali la pili litakuja, Murang'a na kaunti zile zingine zitauliza, hawa watu wanasambaza maji wakipata faida? Mimi nitasema hivi, wakipata faida yafaa warudishe pesa kidogo kwa kaunti ambayo maji imetoka, na si kwa kaunti.
ukimalizia,
Waende wajenge environment ama kwa kimombo tunaita ecology ya mahali ambapo maji inatoka. Kwa sababu gani?
waregeshe mkono kwa kutenda.
Kwa sababu ni hii, yafaa tupate maji haya na kizazi kijacho kipate maji pia. Ukisoma katiba yetu yasema tumejipa katiba hii na vizazi vijavyo.
Naam.
Maji pia yafaa tutoe, kama ni Ndakaini ama Ngedhu, yafaa tuitoe maji leo, kesho na siku za usoni.
Ama Oliver, nitakukata hapo, muda wetu hauko nasi.
Asante.
Shukran sana. Mary Ariviza ni mwakilishi wa wadi.